Ndugu yangu, leo tunakuletea vitu kabambe.
Kila nikisikia neno kabambe najua kuna kawazfa kanahusika.
Ewa, ili nikupagawishe kabisa.
Usinipagawishe tafadhali.
Wacha nikupagawishe.
Nikipagawa.
Ndio nikuuzie vizuri.
Endelea na kusikiliza.
Ili nikupagawishe kabisa, aka kawazfa takaita mali asili.
Hakuna kitu kizuri kama mali asili.
Kwa kuwa huzitolei jasho.
Kwa hiyo sitazitolea jasho.
Yaani kwa kifupi ni kawazfa kabure.
Hakuna kitu kitamu kama kawazfa kabure.
Swadakta, sambamba na hilo utatakiwa kugawana.
Hakuna kugawana.
Utagawana.
Hakuna kugawana.
Utagawana.
Usinibishie mteja.
Basi sawa, kwa kuwa huhitaji kugawana na wenzako, wenzako watakudhurumu kwa kutumia akili.
Kumbuka nina akili nyingi.
Kweli una akili nyingi. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kwa kuwa nimekwambia una akili nyingi.
Naam.
Basi hata watakao kudhurumu watakwambia maneno mazuri yatakao kufanya ujisikie vizuri.
Napenda kujisikia vizuri mteja.
Pamoja na kwamba una mali nyingi zenye thamani kubwa, bado utashindwa namna ya kuzitumia ili zikufaidishe wewe.
Hakuna mjinga anapata mali zote hizo na bado akashindwa kuendelea.
Wapo, kuna watakaoingia kwenye madeni makubwa japokuwa wana mali nyingi.
Sio mimi.
Kuna watakao kuwa ombaomba na kupewa misaada japokuwa wamezungukwa na kila aina ya mali asili.
Sio mimi.
Hadi kuna watakaoingia mikataba ya kunyonywa pamoja na kwamba wao ndio wamiliki wa hizo mali asili.
Nasemaje? Sio mimi.
Hewa, kwa kuwa wewe ni wa kipekee,
mwenye ngozi nyeusi,
ngozi iliyojaa baraka tele,
ngozi inayoendana na rangi ya dhahabu,
ngozi yenye kawazfa.
Naam.
Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. Asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku mambo akienda mlama, naomba nitafute.